الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tuko kwenye siku tukufu, siku ya Ijumaa. Ni neema kubwa sana, ni siku inayotupasa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kufanya bidii kusoma Suratul Kahf, kujiandaa na kuja mapema kusikiza khutba, kwani malipo yake kila nyayo moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa malipo ya mwaka mzima ibada ya saumu na qiyamul layl kwa stepu moja unayoichukua. Sasa alhamdulillah, ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo kubwa wewe mwanadamu kuletwa hapa duniani ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya mwisho ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale unapomwona yule malakul maut anakuja. Hasa wewe jiandae kufanya bidii kwa la ilaha illa Allah kwa wengi, ndio sasa wewe ushamaliza mtihani wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti uje kukutembelea. Sasa ndio ukariri la ilaha illa Allah, waman kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ikiwa sasa umepata ile bahati ya kupata la ilaha illa Allah, na kuipata lazima uishi kwa la ilaha illa Allah. Wengi mara nyingi utaona wanakaririwa na kuambiwa sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, haitoki. Hukuishi na la ilaha illa Allah, hukushikana na la ilaha illa Allah. Ni zawadi kubwa, manake ni pepo. Sasa insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye mwisho wa maneno yetu hapa duniani ni la ilaha illa Allah. Tufe na ilhali tumepata radhi za Mola wetu, tufe na ilhali tumeondoka, tumefaulu kwenye mtihani wa duniani. Ayuha alahbabu fillah, kwenye ibada kama hii, kutoka wewe umeamrishwa kumwabudu Mola mpaka kuondoka, kuna sheitani adui mkubwa sana anaenda mbio na ana jeshi lake. Wewe mpaka ukilala yeye hapumziki, yuaenda mbio mchana usiku, akuharibie mambo yako, akuharibu wewe, iwe ni sababu yeye kwamba wewe kwenda motoni. Mwanzo kabisa ukitaka kufanya amal, atakuja akutie uvivu, akulete mambo huwezi, umechoka, utafanya mara nyingine. Ukishamshinda ukafanya ile amal, hutafuta njia ya kuharibu ile amal, utafuta njia ya kuiharibu ile amal, na ilhali umefanya amal. Kuna amal tutakuwa tumezifanya kwa ikhlasi, amali zenyewe zapeleka watu peponi, lakini kuna mambo yataharibu zile amal, itakuwa amali zako zote zaporomoka. Kuna mambo mengi yaloelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yaporomosha amali zetu. Shetani huenda mbio kabisa ya kuporomosha zile amali zetu ambazo tumezifanya, ni sababu ende peponi, lakini amefanya mbinu, amefanya njia ya kuziharibu zile amali. Hasa ya kwanza kabisa, ya ahbabu fillah, ile neema ya la ilaha illa Allah ni neema kubwa sana. Uipate, umepata alhamdulillah, uishi nayo, uhifadhi. Ikiwa una kitu cha thamani kama dhahabu, kama pesa, huziweki pale nje kwako, unazihifadhi, watafuta mahali pazuri uzifiche. Basi na la ilaha illa Allah uihifadhi, uilinde, uihakikishe, siku unahitaji iwe ya kusaidia. Yale mali siku unahitaji, utakwenda kwenye kabati Utakwenda benki mahali umezificha, utachukua, yatakusaidia yale mali yako, dhahabu zako umezilinda vizuri, na la ilaha illa Allah ukailinda vizuri, nayo itakuja siku unahitaji utaipata na ikusaidie. Hasa ayuha alahbabu fillah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam dua yake kwa wingi ni ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Ewe Mola, Mtume wa sala anasema nyoyo za wanadamu ziko kwenye mkono wa Mwenyezi Mungu, anazigeuza hivi. Waweza kulala Muislamu amke si Muislamu tena. Akiomba, ewe mwenye kugeuza geuza, wacha yangu ibakie kwenye dini yako ya Allah. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Omba, ewe Mola, neema ya la ilaha illa Allah umenipa, usinipokonye ya Allah, niishi nayo niondoke nayo. Kwenye safari zangu nimekutana na kijana jina lake ni Muhammad na ametoka Saudia. Kuzungumza na yeye akaniambia, mimi dini ya Kiislamu nimeiwacha, mimi sasa nimepumzika na hizo swala tano, kuamka malfajiri, mimi ni wiki mara moja tunaenda Jumapili kanisani. Neema amempokonya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jina la Muhammad. Hasa ya alahbabu fillah, shetani huenda mbio kabisa kuharibia amali zako. Sasa kuna amali ambazo ukiwa tayari umezifanya, umefanya kwa ikhlasi, umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amali zenyewe zafaa zikupeleke peponi, zinaporomoshwa kabisa, unakwenda unapata zero, huna. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na amali kama hizi, tusifanye vitendo ama amali kama hizi ambazo zitaporomosha ibada zetu. Ya kwanza ni ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione kwamba mimi ni Muislamu tu, kwamba mimi nitakufa. Omba Mwenyezi Mungu akulinde, ailinde ile la ilaha illa Allah, uijue ile kwamba ni neema kubwa, uitumie kwa njia ya sawa. Kuna mwenzako hivi sasa tunavyozungumza, kuna wangapi wanakufa na wameikataa la ilaha illa Allah, wamemkata mpaka kama Mungu yuko, waona tu haya mambo yaenda kivyake, jua latoka kivyake, mvua inakuja kivyake, wewe unaumbwa tu kivyako, wewe mamako na babako wanalala, unakuja, kila kitu kwamba kinaenda. Lakini la kushangaza, ona kuna feni hapa nyuma, nikakwambia imetoka dukani ikajifunga tu hapa peke yake, ukubali. Kuna hii standi imesimama hapa, nikakwambia imetoka dukani ikaja hapa ikajisimamisha yenyewe, hukubali. Lakini alhamdulillah, mwenye macho na akili na mazingatio huona, na mwingine hukataa, hukataa na elimu yote na mambo yote na uprofesa wake, atachukua mavi ya ng'ombe ajipake, akwambie huyu ndiye Mungu wangu. Alhamdulillah ala ni'mati lislam, neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ya kwanza kabisa kwamba umefanya amali zako, umeendelea, umezifanya vizuri, mara umeritadi, waliyadhu billah, mara umshirikishe Mwenyezi Mungu, umewacha dini. Lazima tulinganie ndugu zetu. Kuna wangapi huko mashambani na kwengine watu wanakuja wanawacha dini ya Kiislamu. Sasa lazima tufanye bidii yako mwenyewe, ya watoto wako, jirani zako na Waislamu wenzako. Kuna wangapi mtu anasilimu, baada muda kidogo hapati mtu wa kumsimamia, kumfundisha, kumfanya, anaiachilia. Wangapi mwanamke atakuja kusilimu kwa sababu ya bwana anataka kumwoa, yuko tayari kusilimu, bwana amemwacha na dini naye ataiacha. Bwana vile vile atakwenda. Kuna moja alikuwa ni mwadhini kabisa, alikuwa ni mwadhini, angalia shetani anavyokuharibia mambo yako. Akiadhini sasa, zamani ilikuwa si kwa maspika, unapanda juu kabisa kuadhini, na akiangalia jirani kuna mwanamke, kila mara akimwangalia, mara polepole, shetani polepole akupeleke wewe mwadhini, nenda kazini. Polepole akawa amesmail na yeye. Siku nyingine akishuka amsalimie, siku nyingine amwambie kwamba yuampenda, siku nyingine amwambie kwamba yuataka kumwoa. Amekubali yote, lakini akamwambia sharti yangu, wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, siko tayari mpaka ukubali kuiacha dini yako. Amekubali, waliyadhu billah.
Na alikuwa ni mwadhini, amekubali na akaiacha dini yake, akafuata shetani na akaendelea kwa njia hiyo na akafa si Muislamu. Sasa neema ya la ilaha illa Allah, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, ya Muhammad, umeteremshiwa wahi wewe na mitumi waliotangulia kwamba la in ashrakta la yahbatanna amaluk, kwamba ukimshirikisha Mwenyezi Mungu umewacha Uislamu, amali yako zote zinaporomoka, amali zako zinakwenda. Waltakunanna min alkhasirin. Na Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine anasema waman yartadid minkum an dinihi, mwenye kuritadi akawacha Uislamu na amali amezifanya, amebeba amali kibao, haji, umra, sala, mengine zote zapeleka peponi, lakini ya kumporomoshea yote ni kwamba ameiwacha Uislamu. Waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun. Hapa ndipo muhimu kwamba akafa hakupata kutubia na akarudi. Akitubia Mwenyezi Mungu kwa rahma zake haziporomoshi zile amali. Tambia bado umeswali, bado kuna Ramadhani miaka kadhaa umefunga, kuna umeritadi, njoo urudi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, usamehe madhambi. Lakini akasema waman yartadid minkum an dini, mwenye kuiwacha dini yake akawacha Uislamu, fayamut wa huwa kafirun waliyadhu billah, akafa kwamba yeye ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum, hao walioritadi wakawa wamekufa na ilhali ni makafiri, amali yao yote imeporomoka. Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah. Na alisema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu amali zote mbaya zote ukazifanya, Mwenyezi Mungu kwa rahma zake akitaka anasamehe, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuadhibu dhambi sampuli zote, illa shirk. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusamehe kabisa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sasa jambo la kwanza ambalo la poromosha amali ulozifanya, shetani akaenda mbio akaharibu akida yako, akaharibu Uislamu wako, ukauacha Uislamu, ikiwa wewe hukupata kurudi haraka haraka na ukafa vile vile, amali yako ni zero na waenda motoni, waliyadhu billah. Ama ya pili, ayu alahbabu fillah, na mambo haya takriban ni 10 niliyotaja, kuna mengi inshallah taala. Sasa tutaangalia tu kidogo kuchunga wakati. Ya pili, wengi wa wanafanya, tunaona ni mchezo, na haya yote takriban 10 isipokuwa moja wala ama mbili, wengi huona hata si chochote. Hasa ya pili, ayu alahbabu fillah, ni kwamba mwenye man ata arrafan fasalahu an shay'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema mwenye kwenda kuwa mganga akamuuliza, mimi nataka hivi, nataka hivi, nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam tuqbal lahu salatu 40 laila, siku 40 wewe sala yako itakabaliwa. Wewe ndugu yangu, mara nyingine sababu iliyokupeleka kwa mganga ni kazi, sababu ni mapenzi. Mimi nataka huyu mwanamke anipende, awe ni hivi na hivi, amemuoa ama ana mwanamke mwingine, asimuone yule, anione tu mimi. Wewe kweli watafuta furaha na radhi za huyu mwanadamu, waenda kuzipoteza za Allah subhanahu wa ta'ala. Waenda pengine uende kwenye jahannam, amali yako iporomoshwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye riwaya nyingine, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwenye kwenda kwa waganga akawaamini, leta mbuzi nyeusi, leta mayai sijui kadhaa, nenda ukafanye hivi na hivi, utakwenda na utayafanya siku 40, wewe umepigwa cancel. Mwenyezi Mungu anasema hata ukasali swala zako sitotakabali. Je, ukafa kwenye period kama hiyo, time kama hiyo ambao wewe Mwenyezi Mungu hataki hata kukusikia, ni hatari. Amali zako wewe watafuta radhi za mwanadamu, mapenzi ya mwanamke ama mwanamume mwenzako, lakini wakosa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wakosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, watafuta kidunia kidogo, waenda kukosa akhira milele. Ni hatari sana hiyo alahbabu fillah, kwamba na leo watu wanajifanyia hata hawajali. Mtu mwanamume amekwenda akaoa, ni halali, aliyohalalisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unaenda mwingine, kuna mmoja alifanya vitendo zikamharibia yule na yeye pia yakamharibikia mambo yake. Mimi akaenda kwa mganga, mimi nataka umfunge yule mwanamume, akienda kwa yule mwanamke asiweze chochote, akija kwangu ndio aweze kila kitu. Subhanallah. Na wako wengine akaenda mganga akamwambia mara moja, naweza mimi nikimfunga kwenda kule hawezi chochote, kustarehe na yule mke wake atakuwa zero, akija hapa kama simba. Akaenda akamfunga kila kitu, kumbe mara ghafla akafungika huku na huku, kule hafai na hapa pia hakufaa, miaka 20. Ni hatari, ni hatari ya alahbabu fillah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha tena, tahadhari kubwa ni kwamba alisema faqad kafara, hakika huyo amekufuru, ameikufuria bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani, mafundisho, maamrisho ya Mwenyezi Mungu, huyo amekataa. Ameenda kwa mganga, anaona kwamba ananufaisha ni yeye, anaoleta madhara ni yeye, na mwenye kunufaisha na madhara ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo la tatu ambalo la poromosha amali, kwamba umezifanya za kupeleka peponi, amali zenyewe umezifanya vizuri kwa ikhlasi vizuri, lakini zitakuja zimeporomoka, humepata, huna chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwatahadharishwa ya alahbabu fillah, tusikize vizuri, usije ukafanya kazi umefanya umefanya umefanya, mwisho umekwenda kulipa ukaambia huna malipo hapo. Ni hatari. Na ukiwa hapa, mfano exam umefanya umefeli, utakwenda kufanya tena, umefeli utakwenda tena, lakini ukishaondoka hapa duniani ukaenda kaburini, kuna time ya kurudi? Huna tena pa kurudi. Ni hatari, chance yako ni mara moja, usiichezee ile chance yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyu alikuja akauliza hadithi ilo Sayyidina ipokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, akawauliza masahaba zake, hivi wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, atadruna manil muflis, je, mnajua nani atakuja siku ya Kiyama na ilhali amefanya amali nyingi sana za kumpeleka peponi, lakini zimeporomoka na amekuwa ni muflis, amefilisika. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mtu muflis kwetu, man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu hana zombo, hana nyumba, hana chochote, yule ndio aliyofilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal muflisa min ummati, muflis, mtu ambaye atakuwa amefilisika na ilhali ana amali ya kumpeleka peponi, atakuja siku ya kiyama zero, amefilisika. Yati yauma alqiyamati bisalatin, atakuja ni kwa ummati wangu mimi na wewe ndugu zangu, takuja siku ya kiyama, atakuja amesali kwa wingi, sunna, faradhi, tarawehe na salatul fajr na zingine, wasiyamin, amefunga, iwe ni Ramadhani, iwe ni siku sita, iwe ni Alhamisi, iwe Jumatatu, khairi haziwachi. Wa zakati, na mali yake akiyatoa, iwe na pia na sadaka yatoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lakini huyu amefanya amali za peponi, wayati qad shatama hadha, amekuja siku ya kiyama kwenye kitabu chake kitapatikana kwamba amemtukana fulani mbele za watu. Umekwenda ukamtukana mtu, ukamdharau, qad hadha wa qadhafa hadha, umemsingizia fulani, mwanamke fulani yule yule fulani yule yule ni hivi na hivi na hivi. Alisema wa akala mala hadha, akawa hakujali, amekwenda akala mali ya watu kwa njia za haramu. Wasafaka dama hadha, amemaga damu ya fulani na huyu na yule. Wadaraba hadha, alikuwa na nguvu, ana cheo, alimpiga yule, mfunge yule, malize yule, alitoa tu yeye oda. Sasa lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Anasema fayu'ta hadha min hasanatihi, utakuja umetuma, akaunti yako imejaa thawabu tayari zikupeleke peponi. Kuna cheni watu watakuwa wako kwenye foleni, ya Allah, huyo amenitukana, amenidharau mbele za watu, amenikosea heshima, lete hizo sala mpatie. Atakuja mwingine, ya Allah, amenionea, akala mali yangu kwa njia ya haramu, amenidhulumu, chukua zile saumu mpatie, ataambiwa malaika. Kuna mwingine, ya Allah, amenisingizia mambo, chukua zile sadaka mpatie. Kila mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, huyu atapewa zema zako ulizofanya, iwe ni sala, mwingine achukue saumu, mwingine achukue sadaka, mwingine achukue Qur'ani. Baada kwamba bado foleni iko na amali zako mzuri zishaporomoka, zishamalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema bado kuna watu, ya Allah, na mimi amenifanya kadhaa, tambe alete zina zako ambandikiwe yeye. Na mwingine, ya Allah, na mimi pia alinifanya kadhaa, lete urongo wako abandikiwe yeye. Na mwingine aje, lete hizo dhulma zako abandikiwe yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada kwamba yeye alikuwa na amali nyingi sana, swala nyingi, saumu nyingi, zaka nyingi, lakini zimeporomoka zote, zimechukuliwa na wengine. Atakwenda na amali zake mzuri zimeisha, na atabandikwa yale mazito ya wengine, kwa sababu bado aliwadhulumu wakafanya. Atachukuliwa, fayutrahu fi nnar, tupiliwa mbali motoni. Amali amezifanya. Sasa ulimi wako uhifadhi ulimi wako, usifanye kwamba wewe ukitemka, ukitukana, ukifanya, ukimdhalilisha mwenzako, ujue kuna malaika, kuna CCTV hapa zina rekodi kila kitu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dhulumu, funge, pige, fanye, mwone. Ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuhesabu kila kitu, huwezi kumhonga, hakuna loya akakutetea, hakuna njia ya kuhepa. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo atasimama akuhukumu. Ahkamul hakimina ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo la nne, la kwanza tulisema ni ashirku billah, ama mtu kuritadi amali zake uporomoka. Ya pili ni kwamba mwenye kumwamini akaenda kwa mganga na kufuata anayokuambia ni sababu ya kuporomosha na kukufuru kabisa, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tatu, ayyuhal ahbabu fillah, ni kudhulumu wengine, dhulma sampuli sampuli, kumpiga, kumfunga, kumdhulumu. La nne, ayyuhal ahbabu fillah, naloporomosha amali zako ni kwamba kuwa na majibwa nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, akasema man iqtana kalban, mwenye kuwa anayo mbwa, laysa bikalbi saidin, si mbwa kwamba yeye anamtumia huyu kwa kuwinda. Kuna mbwa wa kuwinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali kwamba mtu anaweza, anakubaliwa huyu, unakwenda hunting na nini, unakubaliwa. Wala mashiatin, ama kwenda kwamba una mbwa wako analinda mbuzi zako, ng'ombe zako, ama analinda shamba lako, ama wanaziona nasema pengine iwe ni kama askari wako, lakini mbwa tu hivi umweke nyumbani kama wanavyofanya wasiokuwa Waislamu. Wewe na wewe una pet mbwa unamweka tu, si kwamba yokulinda wala kwa yale mambo aliyokubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khatari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yanqusu min ajrihi qiratani kulla yawm, kila siku moja majabali mawili ya thawabu zako yachukuliwa kwa ajili ya jibwa unaloliweka ambalo halina kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameagana na Saidina Jibril aje saa fulani kwamba nitakuja nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam yangojea, aenda akirudi, aenda akirudi, ni vipi? Mwenyezi Mungu la yukhlifu Allahu al-mi'ad, na Jibril akisema wakati fulani wakati fulani, mbona ni vipi? Aenda akirudi, wakati umepita, ni vipi? Akiangalia kuna jibwa ndani ya nyumba.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtoa haraka haraka. Alipokuja Sayyidina Jibril akamwambia, mbona ni vipi na time tulokubaliana ni wakati fulani? Akamwambia malaika hawaingii nyumba ambayo kuna jibwa ndani, isipokuwa wale majibu aliyokubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa kazi ya kuinda, kulinda wanyama wako. Hasa alisema hatuingii. Sasa rahma za Mwenyezi Mungu haziingii, malaika wanakuja na rahma. Hasa ikiwa malaika na rahma haziingii, hawaingii, basi anaoingia ni mashetani, ndio atakuharibia mambo yako, khairati zako, sala zako, kutetesha na watoto wako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza tuyaweke tu majibwa kama pet, kuziweka tu, pengine mimi ninapaka na jibwa sijui na bata na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, ni moja ya sababu thawabu zako qiratani, majabali mawili. Na Mtume alisema jabali moja ni kama jabal Uhud ya thawabu. Sisi wenyewe hatuna thawabu. Ikiwa kila siku tutapokunywa majabali mawili ya thawabu, twaenda wapi? Zile amali zote zimeporomoka, takuwa hatuna. Ni hatari, tutahadhari sana. La tano, ayuha alahbabu fillah, na wengine hufanya na hawajali, ni kwamba kulewa, sharbul khamr, kulewa. Wengine leo hawajali, alhamdulillah, huyu anafanya, yule anakwenda clubbing, sijui yule anafanya hivi, kuwa tu wewe hata hujali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sidna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema man shariba al-khamra, mwenye kwenda kulewa na pombe, wasakira lam tuqbal lahu salatu 40 sabahan, siku 40 sala yako itakabaliwa. Ukaenda ukalewa wewe, umekunywa pombe ulioharamishwa na Mwenyezi, aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku 40 wewe amali yako itakabali. Wengine hata hawana habari, mtu anakula analetewa, rafiki yake ni yuanywa, na yeye hata hana habari. Utazipata nyumba za Kiislamu, mtu jina lake ni Muhammad, ni Umar, ni Abu Bakr, kwenye friji yake ukiifungua kuna pombe. Yualewa hata hana habari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa in mata dakhala an-nar, mtu kama huyu aliyokataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwamba musikaribie, musinywe, wa in mata, akafa hivyo hivyo, dakhala an-nar, atakwenda motoni, yaporomosha amali zako. Alisema fa in taba, lakini akiwa amekimbilia, na wewe kimbilia ndugu yangu, taba Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu ataikubali toba yake. Kiona ndugu yangu, usifuate dunia na raha starehe mbili za dunia. Na tena anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in aada, akaenda tena akalewa, anasema na tena akawa ametubia na tena akalewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana haqqan ala Allah an yusqiyahu min radaghatil khibal, ni haki kwamba Mwenyezi Mungu atampa kunywa radaghatil khibal. Masahaba akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nini radaghatil khibal siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema usaratu ahli an-nar, ni machafu na madamu na manini ya watu wa motoni atapewa anywe. Ulifuata raha mbili tatu za hapa duniani. Wa in mata, ni hatari. Wa in mata, lau akafa hivyo, dakhala an-nar, waenda motoni, aliyadhu billah. Ama la sita, ya ahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ni watu, na haya mengi hutokea, ni kwamba ni watu kwenye ummati wangu, la a'lamunna aqwaman min ummati yawm alqiyama, kuna watu kwenye ummati wangu wataletwa siku ya Kiyama, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wamefanya a'mali amthalul jibal, amali zao mzuri ni kama majabali, zilifukua ni nyingi. Ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lakini Mwenyezi Mungu atazifanya habaan manthura, zitakuwa zimeporomoka na umekwenda huna chochote, na ilhali umefanya amali ni kama majabali nyingi mzuri za kupeleka peponi, lakini utakwenda ni habaan manthura, atazipotezea mbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba asema, ya Rasulullah, tuambie ni nani watu kama hao?
Tuwe na sisi tutahadhari, ni kwamba mtu amefanya amali mzuri za kupeleka peponi nyingi kama majabali, lakini ziendwe zipuziwe mbali kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ama innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu, ni nyinyi. Mmoja wenu asema ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhalu bimaharimillahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakifanya machafu, ikifika wakati ya kufanya machafu, khalau, uko peke yake. Idha khalau bimaharimillahi, yuko peke yake, amepata fursa, ni peke yake usiku, anaona kama hakuna anayemwona, intahaku, hauvuka mipaka, hajali chochote. Mwanadamu kukosa ukosa usiku aweza kukosa, na wangapi wanakosa? Mara umeangalia filmi fulani chafu, mara umeangalia kitu fulani kichafu, lakini ukiamka ukakimbia ukatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa anaosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kwamba yeye akiwa yuko peke yake hata hajali Mungu anione asinione, na ni hata hajali. Kuna mtu ana imani yake, anaona anafanya machafu, lakini huku yaudhika na ameteleza, amesukumwa na shetani. Kuna mwingine hajali, hivi hivi openly atakunywa pombe, openly atakwenda clubbing, openly avae vibaya, openly ajipeleke kabisa yeye kwenye mitandao tupu tupu, hata hajali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakuja na amali kama majabali, lakini zitakuwa habaan manthura, tazipoteza zote. Hasa kuna mwenye kukosa, amekosa, amefanya madhambi, pengine uko peke yako, aona hakuna anayekuona, umefanya yale madhambi, ukakimbia kwa Mola, umesikitika, ukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule ambaye atakuwa hata hamjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu akimwona yomjali mwanadamu kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu kama hawa amali zao zinakuwa habaan manthura. Kumalizia, almannu bisadaqa, moja inayoporomosha wenye kutoa sadaka ni kwamba umempa mwenzako, umemsaidia, si ni mimi nimekuinua, nilokufanyia ni mimi, yote wewe kazi yako ni kuomba, lakini juzi nimekupa, ninakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kwamba kwenda kumkumbusha, si ni mimi nimekuinua, si ni mimi nimekufanyia, wewe ni hivi na hivi, wewe ni hivi na hivi, na maneno mazito mazito ya kumudhi. Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, fadhali mpe maneno mazuri ndio ni bora zaidi kuliko umpe sadaqa. Yule si ni mimi nimemsaidia, leo ajifanya hivi na hivi, waenda mtangazia, waenda kumkumbusha na nini, zile sadaka hupati thawabu. La tubtilu sadaqatikum, musiporomoshe thawabu ya sadaka zenu bilmanni wal adha, kumsifia, kumkumbusha na kumtukania kabisa. Lingine ya ahbabu fillah, khatari ni arriya, kwamba kufanya jambo la kupeleka peponi, amali ni mzuri, iwe ni msikiti, iwe ni orphanage, umefanya jambo mzuri, lakini ukawa wewe intention yako ni kupata kusifiwa na watu, umetaka watu wakusifu, hukufanya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Amali umeifanya lakini itaporomoka. Mtume Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi anasema ana aghna ash-shurakai min ash-shirk, nimetosheka kabisa mimi na wale wenye kushirikisha mimi na mwingine. Anasema man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, mwenye kufanya amali yoyote akafanya kwamba yeye ataka kuonyesha onyesha watu, si kwa ajili ya radhi yangu mimi, taraktuhu wa shirka, tamwachilia mbele, takuwa umekwenda wewe, sitaka kusifiwa, ushasifiwa, hapa huna chochote. Sasa ni hatari ile riya inaporomosha amal. Na lingine ya ahbabu fillah ni at-taalli ala Allah, kwamba umemwona mwenzako amekosa, amefanya, kuna machafu yafanya, ukaenda wallahi Mwenyezi Mungu akusamehe, wallahi wewe utakwenda motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu waliotangulia mbele yetu, mmoja alikuwa ni mcha Mungu sana, ana ndugu yake akamwambia wewe usifanye haya, akawa yaendelea, niwache mimi na Mungu wangu.
Mpaka siku nyingine akasema, wallahi na hapa wewe Mungu hakusamehe na atakuchoma motoni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliletwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa ni nani aliyokupa ruhusa kwenda kuapa kwamba mimi mja wangu sitomsamehe, yeye kwa rahma zangu nimemsamehe, mpelekeni peponi, na wewe amali zako nimeziporomosha. Usikatishe watu tamaa na rahma ya Allah. Akhiran ayuha alahbabu fillah, ni mwenye kudharau sala, khasatan salatu dhuhr, salatu al-asr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man taraka salata al-asri faqad habita amalu, mwenye kuwa anadharau ile sala mpaka wakati wake itoke, wengine kwamba kuikataa kabisa ile sala, hasa salatu al-asr alileta Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni sababu moja kwenye sababu ya kuchangia amali zake ziporomoke. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya kila mmoja mwenye haja zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msahilishie. Tuna shekhe letu Sheikh Bahsan, tulikuwa tumtarajia pengine aje leo, mpaka kiti tumeweka, inshallah akitokezea ni neema kubwa. Tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya, na kila mwenye matatizo yake, shida zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtatulie. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.